Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo twazungumzia amali ambayo tunasema ni amali yenye siri kubwa, amali ambayo ni katika amali yenye fadhila na kumweka karibu zaidi mwanadamu na Mola wake, amali ambayo ni nyepesi kuifanya, lakini amali hii ni tukufu athari yake, na vile vile ni ajabu na tija yake na faida zake na mwisho wake. Amali kama hii inafanya watu waweze kuzipata neema za Allah tabaraka wa taala na kubarikiwa na kutengwa na hasira na Allah tabaraka wa taala na kulindwa na kila adui, bali ni amali inayozidisha mapenzi baina mja na Mola wake, bali pia na wenzake. Amali hii inasababisha mtu kukubaliwa maombi yake na kuondoshewa dhiki zake na shida zake. Amali hii itakuwa na mtu katika hali zake zote hapa duniani, itamlinda na balaa na itamngojea kaburini, na siku ya Kiyama itakuwa ni kivuli kitakaomlinda na joto kali la siku hiyo, bali itamshika mkono kwenye mlango maalum wa pepo unaojulikana kama babu sadaka, ndipo utakapomwegemeza na kumwingiza amali hiyo. Amali hii si nyingine ila ni amali ambayo Allah tabarak wa taala alitusisitiza sana kuifanya amali hii mpaka akatuonyesha mwisho wetu utakuwa mzuri kama tutakuwa karibu na amali hii, pale aliposema wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni tulizowaruzuku, min qabli an ya'tiyakumul adhab, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajafikiwa na mauti. Fayaqula, hapo ndio akaanza kusema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Atakapoyaona, wanavyoni wanasema mwanadamu anapokufa ataomba Allah ampe muda mfupi, muda mchache, ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin, ili nipate kutoa sadaka na niwe pamoja na watu wema. Wasema kwa nini mwanadamu hataomba apewe muda aje aswali, afunge, afanye lile na lile, lakini ataomba sadaka lima yara, kwa yale atakayoyaona wakati wa kufa, anapoonyeshwa sadaka zake ni zinavyomchangia katika kumfanyia wepesi mauti yake. Hapo ndio atatamani angetoa zaidi, ili ikawa kutoka roho yake ikawa inatoka kwa wepesi zaidi. Hakuna kipindi kizito kama wakati mtu anatoka roho. Na ushahidi ni kwamba lau ingekuwa roho kutoka ni nyepesi, hangekuwa akizimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah, Khalilullah, kipenzi cha Allah tabaraka wa taala, rafiki ya Allah tabaraka wa taala, anatoka roho asema ila rafiqil a'la, sasa nenda kwa rafiki yangu aliye juu, Allahu tabaraka wa taala. Lakini wakati wa kutoka roho alikuwa akipoteza Mtume sallallahu alaihi wasallam, jasho linamwagika, Bi Aisha anampangusa na kitambara cha maji. Ni kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa, wewe ya Rasulullah, asema inna lilmauti sakarat, hakika mauti yana uchungu. Kama mauti yalikuwa na uchungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nani adhania kwamba yatakuwa mepesi? Twamuomba Allah atufanyie wepesi katika mwisho wetu. Sasa kipindi hiki ndicho mwanadamu ataona kuna dharura ya kuwa yeye alikuwa ni mtoaji sana katika mali ya Allah aliyopewa, kwa sababu mali siyo yake, lakini pamoja kuwa mali ni ya Allah, na ukitoa Allah anakupa kheri nyingi. Na ndiyo hutuba yetu ya leo yazungumzia yale ya ajabu ambao naomba niwasikilize lizishe maneno ya ajabu, munipe asma'akum wa absarakum wa afidatakum.
Ili munipe masikizi yenu na mioyo yenu musikilize faida zenye kupatikana katika amali hii, amali ambayo kila mwanadamu yuwaichukia. Mwanadamu kwa tabia yake aichukia sana amali hii ya kutoa. Akitajiwa kutoa uso wake unabadilika. Ndiyo siku moja alikwenda mmoja kwa Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, akamwambia, mimi nataka kujijua ni katika watu wema wa akhira ama ni watu wa duniani. Sayyidina Ali atamjuaje? Lakini angalia watu wema. Ali bin Abi Talib akampa mtihani, akamwambia, unapojikuta unatoa mali yako kumpa mtu, wewe unakuwa na furaha, wewe ni katika watu wa akhira. Lakini unapojikuta kwamba unapokuwa unatoa unasikia dhiki, basi wewe ni katika mtu wa duniani. Akamwambia, vipi? Akamwambia, kwa sababu mtu anayetaka kitu, wewe unaitaka janna, yeyote atakayekusaidia kuipata janna wafurahika na yeye. Wewe atakununua gari, ukapata mtu akakwambia, mimi kampuni hiyo niko nayo mkononi, atakufanyia nusu ya hiyo price, bila shaka mtu yule atakufurahisha kwa sababu amekusaidia kufika kwenye lengo lako. Lakini ikiwa ni mtu atakayekuwa ni kikwazo kufika kwenye lengo lako, utasidikika, utasikia uchungu, utaumia. Hivi hivi ikiwa kutoa kwako, lengo ya kutoa ni kuipata pepo, Allah akaifanya sababu ya kwanza ya kuingia peponi ni infaq. Pale aliposema kwamba mmeandaliwa pepo ambayo imeandaliwa wacha Mungu, sharti ya kwanza ya ucha Mungu Allah asema alladhina yunfiquna fi sarra wal dharra. Kwanza akawataja kwa sababu ni jambo gumu sana, umechuma kwa tabu na shida, alafu tu uzitoe ukijua hakuna badali hapa duniani. Mimi natoa hii, si kwamba natoa 100 naregeshwa 200, hapana, nazitoa tu hivi. Hata serikali ikitoa bila bila usikia uchungu na nza wananchi. Sasa kule kuweza wewe ukatoa ukitaraji kwamba uipate pepo, wewe wastahiki kuwa ni wa kwanza katika wacha Mungu. Akasema Allah tabarak wa taala, uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi sarra wal dharra. Mtu wa kwanza namba 1 anayestahiki pepo hii ambayo jannatin ardhuha samawati wal ardh ni wale wanaotoa mali zao kwa siri na dhahiri. Mtu wa pili, walkadhimina alghaidh, ni mtu ambaye ana nguvu alafu akakasirishwa na mnyonge na akaweza kuzima hasira zake, akasema a'udhu billahi minash shaitani. Sio mchezo, una nguvu, wajua kibao kimoja huyu hainuki tena na amekukorofisha, alafu ukaweza kuzima hasira, wasema ah, ni mjinga huyu, ni katika majahili huyu, huyu mwanafunzi wa shetani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hiyo ni imani ya juu, ni uchamungu wa juu. Sifa ya pili. Walafina anin nas, sifa ya tatu ikatajwa na mwenye kusamehe. Mtu amekudhulumu dhulma wazi wazi, lakini ukafikiria ukasema hapana. Muangalie Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Imamu Ahmad ni katika maimamu walopata mtihani mkubwa, ndio wanavioni wanamwita Imamu Sunna, imamu ambaye yuko karibu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ahmad wakati wa Mu'tazila walipodai kwamba Qur'ani si maneno ya Allah, Imamu Ahmad alisimama kama imamu akasema Qur'an kalamullah, ni maneno ya Allah. Ni kiumbe? Hapana, ni maneno ya Allah mwenyewe. Allah asema ni maneno yake. Adhabu alipewa Imamu Ahmad, wale wafungwa sugu, mijambazi, wauaji kule gerezani, walikuwa wanamuona Imamu Ahmad anavoteswa na kuadhibiwa, kupigwa mijeledi, mpaka wakimjia kwa siri wakimwambia, Ya Imam, sisi ni mashetani, lakini twaiona pepo yako hapo hapo. Sisi sio si kwetu huko, twajijua, lakini twakuona wewe bwana ushafika kwenu hapo hapo, usirudi nyuma. Fikiria jishetani la kupasapoti katika dini yako, amekuona una dini kiasi gani. Imamu Ahmad wakati amezeeka hawezi tena kuondoka kitandani kwake, mgonjwa yuwaumwa, alibisha hodi bwana mmoja kwa vishindo. Mwanawe Abdullah akenda akamfungulia mlango. Alipofungua, wasemaje? Asema, mimi ni katika nilomtesa sana babako. Kijana ashachemka. Ehe, unataka nini? Nataka anisamehe, nasikia yuwaumwa, kabla hajafa nipate msamaha wake, manake nimemtesa sana. Ingekuwaje hapo? Lakini kijana wa mumin akarudi kwa babake, amwambia, baba, kuna mtu ajisifu alikuadhibu sana, lakini asema amekuja kuomba msamaha. Mwambia nimemsamehe duniani na akhira. Kijana amwambia, baba, kirahisi hivyo? Mtu huyu alokuwa akikuadhibu wewe uko kwenye haki na wasema umemsamehe. Asema, ala mwanangu, kuna fursa nilikuwa naitafuta. Man aslaha man awfa wa aslaha falahu ajruhu inda Allah. Allah tabarak wa taala, illa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Allah katika Qur'ani asema mwenye kusamehe na akamaliza kabisa chuki zake, akaregesha wema kwa aliyemkosea, basi hakuna mizani yenye kulipa malipo yake. Malipo yake hayana hisabu, ni Allah mwenyewe atamlipa. Mimi nilikuwa natafuta fursa ya kuiepuka mizani isije ikanipima ikanipata kasoro. Nishapata mlango huo, sasa mimi malipo yangu hayako kwenye mizani. Subhanallah. Huyu ndiyo Allah akamweka katika wacha Mungu wasalina, na wengine wakaekwa mbele huko, wao wakaekwa mwanzo mwanzo. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sarra wal-dharra wal-kadhimina al-ghaidh wal-afina anin nas. We huwezi kusamehe hata mkeo, we ni mtu kweli, hata mwanao. Mema ya 1000, lakini likatokea kasoro moja, wasema alivyonifanya yule, mbona usemi niliyofanyiwa yale uyaoni? Muangalie Nabii Allah Yaqub, hasira alizopewa na watoto wake. Subhanallah, mtoto anayempenda enda kutupwa ndani ya kisima, apotezwa, wanamjilia na lugha ya kumuua ili aamini ashakufa. Wamwambia fa akalahu dhi'bu wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Kesha liwa na mbwa mwitu, hutuamini wewe, lakini ndio ukweli huo. Tayari Nabii Allah Yakub ashauona ukweli hapa kwamba hawa wananidanganya, kwa sababu kwa nini wao wenyewe wawe na hisia sitowaamini? Kada almuribu an yakula khudhuni, Waarabu wasema muongo, maneno yake tu kwambia ndiye mimi. Mimi sijawauliza wao, naambia japo tuamini. Vipi sijawaamini na sijasema kitu? Ni dalili hawa si wa kweli. Wakamjia bidamin kadhibin, bikamisihi, wakaja na kanzu yake ile bidamin kadhibi, damu ya uongo, kanzu nzima. Nabii Allah Yakubu kwa rohoni anamwambia huyu si mbwa mwitu, mamake alifufuka huyu akamvua kanzu. Yaani mbwa mwitu ale mtu, kanzu iko sawa, haikutoboka mahali, ni damu tu, urongo mtupu. Huyu alivuliwa kanzu na nani kisha ndio mbwa mwitu akamla? Ni urongo. Lakini Yakubu pamoja na hivyo, Qur'ani haijatuambia kwamba aliwaambia wanawe, mimi kuanzia leo basi hawakanyagi tena kwangu. Ukimfukuza mwanao wewe umpendaye, wampelekea kwa adui anayemchukia. Hatuna tarbia hiyo ya kufukuza watoto majumbani.
Wewe umfukuze kwako unayemtakia mazuri, kuna muovu atamchukia, atamchukua anayemtakia mabaya, ndiyo umemaliza. Kuwa na moyo wa kusamehe. Anaporudi mtu kwa kosa, mkubali kosa lake. Hii ndiyo imani ya kwanza ya kukuingiza peponi. Walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wanasema Zainul Abidin Ali ibn al-Hussein ibn Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, mjukuu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib Amir al-Mu'minin, mjukuu wake Ali, siku moja ajitayarisha kwenda kwenye darsa zake msikitini, na waumini wa zamani walivyokuwa wanaenda na Qur'ani, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ukienda msikitini vaa vazi lako zuri. Nyumba gani itakuwa na sharafu zaidi ya nyumba ya Allah? Wa anna almasajida lillah. Nenda msikitini vizuri. Ameoga, amevaa vizuri, kijakazi wake anamtawadhisha, anammiminia maji, yeye anatawadha. Lile birika lile alilobeba yule kijakazi likashopoka mkononi, likaanguka bea kwenye matope, kachefua nguo zake zote zile. Ali ibn Hussein Zainul Abidin uso wake ukabadilika, kawa mwekundu. Yule kijakazi msomi mfanyikazi wake akajua huyu baba amekasirika, kwa hivyo dawa yake nini? To hell, eh? Sisi huambiana hivyo, si ndio? Anayekasirika mwambie to hell, to hell, eh? Wote enda jahannam. Si lugha za tuheli jamaa, sisi ni Waislamu. Yule akampiga kwa aya, mtoto wa kike mfanyikazi akamwambia walkadhimina alghaidh. Allah asema katika watakaoipata janna ni wale wenye kuzima hasira zao. Pale pale yule bwana akabadilika, akasema kadhamtu ghaidhi, hasira ikashrink. Akamwambia nishazima hasira zangu. Akamwambia walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Akamwambia afautu ank, nisha kusamehe. Akamwambia wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yuwasamehe wapenda wenye kufanyia watu wema. Akamwambia ataktuki hurra, kuanzia sasa si mfanyikazi tena, si kijakazi tena, nishakuacha huri, nenda uko shughuli zako. Hivi wewe dalili ya uchamungu wako ukikasirishwa ni si ni kibao tena? Sasa sisi hawatujui, sisi ziko hapa mbele mbele. Nini? Miaka mingapi utakaa nazo hapa? Uso utaliwa na wadudu huu wote. Kuna mabombo ya ngojea huu uso wako, tabakiwa chote kitaliwa. Tafuta janna, jifunze akhlaqi islamia. Tunachokusudia ni kwamba ikaanzwa tabia ya kutoa ndio ya kwanza katika dalili ya uchamungu, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra. Allahu tabaraka wa taala atuonyesha katika wema wa amali hii, kheri zinazopatikana katika amali hii njema. Amali ya kutoa ni kwamba unapokuwa ni mtendaji wa amali hii, basi wewe kitu cha kwanza katika maisha yako ni kwamba Allah tabaraka wa taala atakuruzuku neema ya kuwa hasira za Allah hazibaki kwako. Maisha tunaoishi haya, tunamkosea Allah mchana na usiku, na hujui ni tendo gani ukalifanya limemkasirisha Allah. Lakini ukiwa na tabia ya kutoa sadaka, hasira ya Allah inaondoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake kwamba faida ya kuwa wewe utakuwa ni mwenye kutoa sadaka kwa wingi ni kuwa ile sadaka itafuta hasira zako. Inna sadaqata tutfi'u ghadaba rabb, ile sadaka inazima hasira ya Allah kama tutfi'u nara, kama yutfi'u alma'u nara, kama vile maji ukiingiza kwenye moto, moto utazima, na hasira ya Allah mara moja inaondoka kwa tabia yako ya kumfanyia wema kiumbe mwenzako.
Wallahi, hili latosha kuwa ni faida ambayo itampa moyo kila mmoja wetu aweze kujitahidi katika maisha yake, akithirishe kutoa sadaka kwa wingi, kwa sababu ni nani katika sisi hataki kuepukana na moto wa Jahannam? Hadithi nyingine yasema sadaka inazima hasira za Allah, ile sadaka inazima hasira za Allah tabaraka wa taala, kama vile maji yanavyozima moto. Kufaulu kwa mwanadamu ni kuepushwa na moto. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Hili latosha. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaonyesha hili aliposema, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allahu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna katika mmoja wenu ila siku ya Kiyama Allah atazungumza naye ana kwa ana. Subhanallah. Wewe leo mahakama hizi magistrate huwezi mpaka uweke wakili, huwezi kumkabili jaji au yule hakimu mdogo, lakini mpaka uweke wakili huamini kwamba waweza kujitetea wewe mwenyewe, na ni wakili pengine sasa tulimchangia mtaani yule, tumemsomesha wenyewe, lakini yule jaji akisimama au wakili akikukabili wewe huna uwezo mpaka utafuti wakili mwenzake apambane naye. Hebu jiulize wewe mbele ya Allah utamwangalia vipi Allah na utoke katika matatizo yako. Lakini Allahu tabarak wa taala atazungumza na wewe bila ya mkalimani. Fayanzuru, kila mmoja ataangalia an yaminihi fala yara illa ma qaddam. Hapo utaangalia kuliani kwako, labda utapata msaidizi. Ukiangalia wayaona yote yale uliyoyafanya, kila ulichokifanya kipo. Subhanallah. Uangalie anshami, angalie upande wa kushoto, fala yara illa ma qaddam, hakuna ila yale uliyoyafanya peke yake. Baada hapo fayanzuru baina yadai rabbi, alafu aangalie ila ma baina yadaihi, aangalie mbele yake. Fala yara illa an-nara tilqaa wajhihi, akiangalia mbele anauona moto ndio uko mbele yake. Huku ni matendo yako, mbele moto wa Jahannam unakuangalia. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kakuonyesha huu moto ulio mbele yako hautaki kuondoka barabarani, umesimama katikati ya uso wako, utaondosha vipi? Fattaqun nara walau bishiqqi tamra. Dawa ya pekee kuondosha ndiyo yule maiti anapokata roho anatamani atoe sadaka, anauona moto wa Jahannam ulivyomkabili, na aonyeshwa kwamba hakuna chenye kuutenganisha huu moto na wewe isipokuwa sadaka yako. Hapo ndipo atamani, rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Fattaqun nara walau bishiqqi tamra, basi ogopeni moto japo kwa kutoa sadaka nusu ya tende. Ile tende sio tende mzima, ukawa na uwezo wa kutoa nusu, basi pia hiyo ni sadaka, itakulinda na moto. Ina maana Ibnul Qayyim asema, je, yule mwenye uwezo wa kutoa tende mzima, je, yule mwenye uwezo wa kutoa ratili moja ya tende, mwenye kutoa boksi moja, yule mwenye uwezo kulisha familia, huyu ataukimbia moto kiasi gani? Katika faida ya tatu tumesema faida ya kwanza ni kwamba inazima hasira za Allah. Faida ya pili inakutenganisha na moto. Lakini faida ya tatu katika faida za sadaka ni kwamba siku ya Kiyama ni siku mzito, na jua litakuwa karibu nasi sana, kiasi ya shubiri na utosi wako na jua. Jua leo wasomi mwajua liko meli ngapi kutoka hapa ardhini mpaka juani, na twasema da, joto limezidi. Litakapokuwa shubiri moja itakuwaje ya Rabbi?
Lakini kitu kimoja kitakachokuweka kwenye kivuli cha siku ya Kiyama usipate tatizo hili, watu wataogelea kwa majasho yao siku ya Kiyama. Sasa hilo jasho lapigwa na jua, itakuwaje hilo jasho lenyewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuonyesha kwamba kuna sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yauma la dhilla illa dhillu, watu saba watakuwa katika kivuli cha arshi ya Allah siku hakuna kivuli kingine. Na ajabu, hakuna kivuli, jua liko karibu, na watu watatoka kaburini hufatan uratan gharala ghurula, watatoka wakiwa uchi, hawana viatu, hawana kichwa wazi, jua linawapiga linachoma ngozi zao kisawasawa, lakini wewe utakuwa katika amani. Mmoja atakayekuwa katika neema hii ni rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu, ni mtu alotoa sadaka zake, mkono wa kushoto haukujua mkono wa kulia umetoa nini. Sio asema mimi usinione hivi nina majukumu bwana, kuna baba ningojea mimi. Hata babako amuhesabu wewe hivi? Wewe hesabu wamsaidia babako na mamako? Lini wewe ungeweza kusema neno hili kama wamjua Mungu wewe? Mzazi ambaye wewe leo wampa hela, huyu amekupa roho yake. Babako anakesha mabarabarani na mijigari na nini, mwingine halali kwa mahisabu yaliyompata, makeri yeye amemfuata, lakini wanangu wasome vizuri, wale vizuri, waishi vizuri. Leo wasema nina majukumu bwana. Wazazi hawa ni wafanyikazi ambao hawana masaa, hawana overtime, wanafanya kazi masaa 24, hawachoki, hawalalamiki. Hamu yao ni wewe uwe hali mzuri, angamie. Leo wamtaja katika mali zako, wazazi sijui nani na ndugu, kuna nani wanitegemea. Usione hivi bwana, tuna mazito. Una mazito gani wewe? Kwani mali yako wewe ulipokuwa peke yako, mbona ulikuwa hauna hizi? Allah tabaraka wa taala kaiweka siri, kiasi unavyotoa ndivyo unavyobarikiwa. Kijana mmoja alikwenda kusoma nje, akasoma mambo ya hisabati, akirudi ana PhD yake, msomi mzuri. Akaingia kwa babake kumsaidia kazi, akifanya auditing katika hisabu za mzee, au na mzee duka lake lile kila mwaka hutoa friza moja, akampatia mjane pale kwao katika nchi za Kiarabu. Akamwambia, baba, nimepotea kwa miaka 10, umetoa friza 10, hasara kubwa hii. Hii duka waiangamiza. Akamwambia, mwanangu, naiangamiza na umesoma Amerika mpaka umerudi. Uliangamiza wewe ni sadaka. Hizi pesa nyingi kuliko sadaka naoto. Akamwambia, baba, huelewi wewe katika mambo haya yatakikana matumizi yawe madogo, sijui nini, faida iwe kubwa. Sasa wewe unatoa zaidi, sijui. Akamwambia, kwani kinachotolewa zaidi hupungua? Sema sasa. Akamwambia, huko Amerika kuna mbwa. Amwambia mbuzi wako. Mbwa na mbuzi wengi ngani huko? Akamwambia mbuzi. Kwani watu hula mbwa huko? Hawali mbwa. Hula nini? Mbuzi. Mbona hawapungui? Hakuna kitu. Imebaki hesabu za you know. Jamani, haya maisha ni ya Allah tabaraka wa taala, na ana mpango wake katika kutumika. Tutakavyoyatumia maisha kwa kumridhisha Allah, Allah ndio. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliapa mambo matatu. Kumbuka kipenzi cha Allah, as-sadiqul masduq, muaminifu mwenye kuaminiwa, mwenye kusidikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aapa. Na kwa nini aapa? Ajua kuna vitu vigumu katika umati wake. Atujua kwamba kuna mijitu na ni wanangu, ni wafuasi wangu, lakini wanatabu sana. Ikabidi mtume aape mara tatu. Uksim billahi thalatha, na apa kwa Allah mara tatu. Jamani, ya Rasulullah, wamwapia nani? Anta bi abi wa ummi, anta asdaqun nas ya Rasulullah, sallu alayhi. Wewe Ndiye mkweli ya Rasulullah, kwa nini waapa mara tatu? Asema ma naqasat sadaqatun min mali. Jambo la kwanza aliloapa asema sadaka haipunguzi kabisa mali ya mtu. Sahau hilo. Ukiwa watafuta njia ya kwanza ya kukuza uchumi wako, kuwa mtoaji sana katika njia ya Allah na Allah atakubariki. Itabidi khutba zitakazofuata kwa mwezi mwingine tuendeleze na kheri hizi nyingi za amali hii, tukimalizia sadaka ni sababu moja ya kukulinda wewe na balaa. Shari nyingi zinatukabili jamani. Hawa mashetani majini hawafurahi tukimwabudu Allah, wako tayari kufanya lolote kutuangamiza, lakini amali hizi sijida tunazosujudu tukadhalilika kwa Allah, tukamwambia subhana rabbiyal a'la, hizi tasbihi tunazosema subhana rabbiyal azim, hizi dua tunazomwambia rabbana walakal hamdu samia Allahu liman hamida, hizi sadaka ndogo ndogo tunazozifanya, hawa mabwana wanashindwa kupambana nasi. Lakini mambo mengi yangekuwa vibaya sana. Moja katika jambo lenye kulinda, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema sani'ul ma'ruf, yule mwenye kufanya mema, taqi min masari'i sui, inamlinda mwenye kufanya sadaka, basi humlinda na matukio maovu maovu. Balaa nyingi zinakimbizwa katika si uhodari wako, asema da, kama si dereva mwenye experience, ingekuwa saizi mimi marehemu. Lakini ujuzi bwana, ujuzi gani wewe? Unalindwa na Allah. Walillahi junudu samawati wal ardh, ana askari wake malaika wanakulinda. Ongeza askari, hulipi mshahara, usiweke madogi, fanya sadaka kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hii sadaka moja katika kazi yake inakulinda wewe na shari za ulimwengu na maafa ya ulimwengu, na vile vile sadaka inakuepusha na maradhi. Moja katika tiba, dau mardhakum bisadaqati, tibuni magonjwa yenu kwa sadaka. Wewe waweza kusema mimi nimetoa 100,000 imepotea, lakini kumbe Allah amekuepusha na shari, labda ni maradhi ungetumia 1,000,000. Ni wangapi wanachangiwa leo? Mamilioni ya pesa mtu aenda kujitibu. Wewe na umaskini wako wapita hivi hivi tu mpaka kaburi la kujia. Maradhi yako kama anavyosema panadoli tu kwenda nayo. Ni kazi ya Allah tabaraka wa taala. Kuna watu wamefilisika kwa maradhi, amepata ajali ikammaliza, amepata lile na lile. Kuwa mja mwenye kushukuru, toa sadaka. Abdullah ibn al-Mubarak alijiliwa. Ibn Shaqiq asema na mimi nilikuweko wakati Abdullah ibn Mubarak akijiliwa na mgeni. Mgeni alomwambia Abdullah ibn Mubarak rahimahullah, nimeugua maradhi ambao madaktari wameshindwa kunitibu. Mimi damu haikatiki katika haja yangu, kila nikienda haja na mwaga damu tu. Miaka nimemaliza madaktari, nifanyeje? Abdullah ibn Mubarak akamwambia, nenda katafute ardhi ambao ina shida ya maji, watu hawana maji, chimba kisima. Allah kila akiyatoa maji kwa wanadamu atakufungia damu katika mwili wako. Yule bwana akafanya hivyo na akarudi kwa Abdullah ibn Mubarak akamwambia, tiba rahisi, nimemaliza mali yote, kumbe ilikuwa mimi nina dawa rahisi. Akamwambia, jilazimishe na sadaka. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله, na wakumbusheni baada ya swala tutakuwa na mchango wetu wa kuchangia msikiti Masjid Abdul Malik rahimahullah, ambao tuliahidiana Ijumaa hii ndio tutauchangia kwa nguvu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka fil khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idha aradta biibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinin. Amin. Fa ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salah.